Kwa majina naitwa Mheshimiwa Evans Orata, mkazi wa Malaha Isongo Makunga Ward. Hii ndo Bunge la Wananchi Western Edition Officials. Leo tumekuwa na changamoto kidogo ya mvua, lakini kuanzia Thursday tuko pale Muliro Gardens kuanzia saa 10 kujadili maswala ya wananchi wa chini wa Kakamega County na nchi mzima kwa ujumla. Lakini niseme kitu moja tu. Unajua mwanasiasa ni mwanasiasa tu. Nitume tu message kwa governor wa Kakamega County. Hata kama tujakaa leo, hii nayo lazima usikie. Kama wewe ama huyu jamaa wewe aoe wanawake wawili, ajue nini? Ajue kulinda wananchi. Maanake kama kale kama mwanamke kamoja kale aka nini, wewe hujui kama una nini. Wewe Barasa wao wanawake wawili, ujue wananchi wanapitia tabu gani. Kama wewe utakuwa na uwezo wa kulinda wanawake wawili, basi 2027 utakuwa na uwezo wa kutulinda sisi wana Kakamega County. Juzi nimetembea hii nchi kidogo. Kakamega County is the only county ambayo haina any signpost. Ukiingia Kakamega, ukitokea Kisumu, ukiingia Kakamega huwezi jua unaingia Kakamega, unapata prison. Ukitokea Mumias huwezi jua unaingia Kakamega. Ukitokea Eldoret huwezi jua unaingia Kakamega. Mheshimiwa Fernandes Barasa, tuwekee signpost hapa Kakamega. Mtu akitoka Kisumu ajue anaingia Kakamega. Mtu akitoka kule Bungoma ajue anaingia Kakamega. Mtu akitoka Webuye ajue anaingia Kakamega. Kwani hawa gavana wengine wanatoa wapi pesa? Ama wanafanyia nini pesa zao? Wewe zako unapeleka wapi? Pesa ya kaunti ya Kakamega, Mheshimiwa Fernandes Barasa, wewe unapeleka wapi pesa yako kama gavana wa Kakamega County? Kwani wewe nini? Wewe uko tofauti na Natembeya? Mpaka kuna flyover kule. Hapa Kakamega hatuna hata flyover moja. Umekuja umeweka prison pale, ukiingia kule unatoka ni prison pale umeweka prison. Kuna Shikusa prison. Kwani Kakamega ina wahalifu wa gani mpaka mweke prison mbili? Pale mahali panaweza weka hata shule. Wewe ni tofauti na nani? Gavana wa Mombasa anaitwa Abdul Nasir. Wewe ni tofauti na huyu mama anaitwa na mama wa Homa Bay, Wanga Barasa. Leo hatujakaa bunge la mwananchi, lakini saa hizi tuko kwa ofisi. Unaona sisi ni watu serious. Tuko na ofisi ya bunge la mwananchi. Wananchi waone ofisi ya bunge la mwananchi. Sisi ni watu serious. Sasa hata kama sisi tuko na ofisi, wewe Barasa, ofisi yako. Niko na hasira leo, unajua tunataka kuongea mambo ya nini ya siasa. Lakini Barasa nakwambia, man up. 2027 tunakupeleka nyumbani asubuhi mapema usipochanjaruka. Tutaleta hata kijana mwenzetu, tutamsimamisha governor Kakamega County na atasimama, tutampigia kura. Governor Barasa itala ukitoka kule Malaa wewe kila huyu jamani mwambie ama nisimwambie. Unajua niko na hasira sana. Manake mambo inafanyika Kakamega County. Kitu kingine, kama wewe unataka governor Kakamega County, kuna mheshimiwa nini Khalwale, kuna huyu mama Elsie Muhanda, kuna Cleophas Malala, kuna huyu Barasa, huyu wetu huyu Kanda Bongo Man, mtu mfupi, watu wafupi. Mimi kuanzia leo siwezi tongoza mwanamke mfupi, siwezi kuoa mwanamke mfupi, na siwezi kuwa rafiki ya mtu mfupi. Manake watu wafupi wanaongea vitu zenye hazieleweki na hawana maendeleo. Sasa kama umesimama governor Kakamega County, kuja wazi utuambie kama ni Khalwale, kama ni nani leo, tukusupport, because in Kakamega County you're lacking governor. Kitambo wakati wa mheshimiwa Oparanya tuko naona maendeleo. Hata kama yeye alikuwa juzi kuna siku alikuja akashikwa hapa na watu wa ACC, ati alikuwa anaiba pesa. Hata kama alikuwa anaiba pesa, kama Oparanya alikuwa anaiba pesa, alikuwa anafanya maendeleo. Mbona wacha huyu Barasa huyu yeye hajaiba pesa na hakuna maendeleo? Kwani maendeleo yanapeleka wapi? Kitu kingine natuma nini, niko na jambo kuhusu huyo nani anaitwa Mheshimiwa MCA wa Malaha Isongo Makunga Ward.
Mheshimiwa Walunya, resign kazi. Walunya, wacha kazi, resign kazi ya MCA, enda ufanye uwakili. Wakati umechakua Mheshimiwa Walunya kama MCA wa Malaha Isongo Makunga Ward, hajaikaa kwa ofisi hata siku moja. Yeye ako kwa ofisi yake ya uwakili, anafanya makesi. Yeye ni wakili, anafanya makesi kwa ofisi yake, hajawahi saidia watu wa Malaha Isongo Makunga Ward. Tangu achaguliwe amenunua magari za county, zile zimepomoka kule kwa county kule, amenunua magari za county, amezibrand, anataka kuja tena kutanganya wananchi wa Malaha Isongo Makunga Ward, anataka MCA nyumbani. Na mimi namtumia message aresign kazi. Mheshimiwa Walunya resign kazi Malaha Isongo Makunga Ward, wanataka kijana mchapakazi mwenye tajriba kama Mheshimiwa Evans Orata huyu. Magari umenunua, magari zimetosha, fanya kazi yako ya uwakili yenye unafanya, wachana na watu wa Malaha Isongo Makunga Ward. Mheshimiwa Walunya, hatukukuja kuwa kuja ufungue ofisi nyingine ya uwakili ufanye mambo yako ya makesi ukibia watu wengine pesa, na wewe ni mheshimiwa. Rudi kwa kazi yako ya uwakili, fanya kazi yako ya uwakili. Malaha Isongo Makunga Ward, achia Mheshimiwa Evans Orata, yeye ndiye anaweza Malaha Isongo, anajua mashida za watu wananchi wa chini. Usilete mchezo hapa Walunya, usilete mchezo. Wewe unapewa pesa ya kaunti, unaenda kurembesha nywele yako na kipara, unaenda kupaka dai kwa nywele, unaenda kupaka dai nywele round hivi, unaenda kupaka dai. Walunya, unaenda kupaka dai nywele ya round. Wananchi wa Malaha Isongo hawana barabara, hawana stima. Mambo kama hayo huwezi ongea kwa bunge. Sasa nitakwambiaje? Resign kazi nikuje ni take over. Mheshimiwa Walunya, tutetee ujinga hapa. Na ukiendelea na ujinga tutakuja kwako kukuambia wacha kazi. Tunataka mheshimiwa, tunakuleta mheshimiwa kwako kwa nyumba. Mbona kuletea mchezo watu wa Malaha? Hatukuchagua wakili, tulichagua mheshimiwa. Wewe unaenda kwa kazi zako unaacha ofisi wazi. Tangu wakuchague hujawahi kaa kwa ofisi yako Mheshimiwa Walunya. Wewe uko na ofisi Kakamega Town ya uwakili. Kitu kingine ni mheshimiwa wa Shieywe Ward. Anaitwa nani?
Musundi.
Mheshimiwa Musundi. Resign. Acha kazi. Tulikutoa kwa mechanism, tukakuleta ukawa mheshimiwa. Umeacha uheshimiwa, umerudi kutengeneza magari garage. Rudi utengeneze magari garage. Wachana watu wananchi wa Shieywe, utuwalete kijana tumpe kazi. Rudi garage kutengeneza magari. Mheshimiwa wa Shieywe Musundi, rudi garage utengeneze magari. Huko ndo unafaa. Maanake watu walikuchagua Kakamega ufanye kazi, umeenda kutengeneza magari, unapishana na wananchi wadogo. Leo hatukuwa na mjadala, lakini mvua imeleta, mvua imenyesha. Tunasema on Thursday kwa saa 10 mpaka saa 12:30 tuko Muliro Gardens kujadili masuala ya Kakamega County, Western mzima na Kenya mzima. Mromo.